Tume ya Madini mkoa wa Kimadini Kahama imesema kuwa itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wachimbaji wadogo wanaojihusisha na wizi wa mawe, ikiwemo utoroshaji ambao umeanza kuchukua kasi kwenye baadhi ya migodi wilayani Kahama. Mkaguzi wa madini kutoka ofisi ya madini mkoa wa Kimadini Kahama, Deogratias Subaila, amesema hayo kwenye mkutano wa kutoa elimu kwa wachimbaji hao uliofanyika jana katika eneo la mgodi wa Kabela, ambako tume hiyo imebaini kuna utoroshwaji mkubwa wa mawe yanayosadikiwa kuwa na dhahabu ambao unafanywa na baadhi ya wachimbaji wasio waaminifu.
Limetokea wimbi kubwa sana ambalo wimbi hili sio zuri. Tumeamua sasa tuje hapa tufanyeje? Tuzungumze. Jamani, kuna watu wanaiba mawe. Na watu hao wanaiba mawe nyakati za usiku. Na sio kwamba tumesingizia. Tumefanya uchunguzi, hao watu wamejifanya kwamba ni wanunuaji wa mawe usiku na ambao ni maafisa wa serikali. Dakika ya mwisho wakakamatwa, na baada ya kukamatwa wakanyang'anywa hiyo mifuko. Baada ya kunyang'anywa hiyo mifuko, mifuko hiyo ikauzwa tena nyakati za usiku. Kwa hiyo ofisi yako inahusika katika hili. Walinzi wanaolinda nyakati za usiku wanahusika katika haya. Lakini kwa nini nyinyi wachimbaji wote mlioko huku, kuna watu wanaiba mawe usiku? Mawe hayo wanayaibaje? Kuna mawe ambayo yanasotiwa yanakuwa chini ya duara, lakini yanatolewa nyakati za usiku. Sawa. Sasa wanaotoa ni wakina nani? Wanaotoa ni hawa wachimbaji wa kwetu ambao ni wanachama. Wanacheza madili tu pale. Wanacheza madili, na yale mawe yanakuwa yanasotiwa kabisa, yako pure. Ndio hizo mbulaja tunazoziita hizo. Sawa? Na tekniki ya kuchukulia haya mawe yanachukuliwa vipi? Haya mawe yanaweka kwenye soksi zetu ambazo sisi tunazitumia, lakini haya mawe kuna mifuko midogo midogo ambao wanaichana dakika ya mwisho wanaivaa nyuma huko mgongoni na wanavaa koti kubwa. Akitoka mle ndani ametuna kama Tyson. Ukimwangalia kweli ameloa jasho, anakomea na kule chini kuna baridi. Sawa? Na anapotembea anatembea kweli ametuna. Lakini ukimfuatilia na mkamsearch mnamkuta huyo mtu ana nini? Ana mawe. Sasa wachimbaji tumewaita hapo kwa ajili ya kuwapa elimu. Naombeni muache. Huyo mtu anaofanya hivyo hatutakii mema. Na hatakii mema mgodi. Kwa naombeni mpite kwenye mageti ambayo yaliyowekwa. Na mizigo yote ipitishwe kwenye mageti ambayo yamefanyaje? Yamewekwa. Kuna watu wachimbaji tena wametengeneza formula nyingine. Sijajua formula hizi wanazitoa wapi. Watu wametoka kupuliza mfuko, dakika ya mwisho mtu anatoka kule na mfuko wake anapita, anafika anamwaga ule mfuko anarudi nao. Akifika kule anapakia mawe mengine. Dakika ya mwisho anashona kwa sababu ina tarehe na ishapulizwa, anataka atoke nayo. Tuko makini sana na baadhi yao tumewakamata.
Katika kutoa elimu hiyo, maafisa wengine kutoka ofisi ya madini Kahama nao wanabainisha ya kwao.
Kaka zangu, tutumie njia ambayo ni sahihi.
Wengine wanachimba, wanaacha chini, wanatoa mawe ambayo hayana thamani. Usiku wanatoa yale mawe yenye thamani kubwa, yanatoroshwa. Kwa hiyo tunaomba tupate hiyo elimu kabla ya kuchukuliana hatua.
Lakini kwa Kahama kama mkoa wa kimadini tuna soko la dhahabu. Kwa hiyo hizo sehemu zilianzishwa ili ifahamike ya kwamba sasa hivi dhahabu yangu nikaiuze wapi, sasa hivi biashara yangu nikaifanye wapi. Nini maana yake? La kwanza, inaleta urahisi kwenye ukusanyaji wa mapato ya serikali, kwa sababu ukifika pale utalipa mraba wako pale, kodi nyingine za kiserikali zitachukuliwa pale. Lakini la pili, usalama wa ufanyaji wa biashara.
Hata hivyo, wachimbaji hao nao wakabainisha changamoto zao.
Kwa afisa wetu, sisi ni wachimbaji wadogo, sawa? Tunachimba, tunanunua, kina mama tunapiga ukwale kwenye vindoo, tunabeba, Vindoo vimekataliwa, tulikuwa tunaweka kwenye mifuko, mifuko imekataliwa. Sasa hivi ukitoa kakincha ka hivi kanatakiwa kalipie mrahaba shilingi 1000. Ile umekaokota okota tu hivi, akija wa madini 1000. Haya, mfuko ulioununua 5000 unaulipia 1000. Unaupeleka galashani kwenda kuusaga, unatoa pointi 1 au 2. Unaambiwa usiuzie kwa kota wa mitaani, uupeleke jikoni. Mimi jikoni nilishapeleka dhahabu mara nyingi kubwa na ndogo. Sawa? Ukipeleka gramu pale jikoni kayeyushwa, haiwezi katoka gramu. Sawa? Swali linakuja sasa, nimepeleka pointi 2 ikaenda ikayeyushwa, je, nitapata pointi ngapi?
Ni mchimbaji mdogo hapa mgodi wa Mwime. Kwanza niwashukuru kwa sababu leo mmetufikia. Sisi wachimbaji wadogo tunazo kero. Kero ya kwanza ni kuhusiana na mrahaba. Tumemsikia waziri akizungumza. Tumemsikiliza waziri akizungumza kwanza kwamba habari ya mrahaba umefutwa. Dhahabu inatakiwa tuende tukauzie jikoni ndio tukakatwa mrahaba. Lakini mpaka leo tunashangaa kwenye mgodi. Ukitoa mfuko mmoja tu umeununua unaulipia mrahaba. Sasa sisi wachimbaji wadogo ambao ni wawekezaji, gharama zetu tunazirudishaje? Tunalipia mrahaba pale kwenye shimo, bado tukienda jikoni tunalipa mrahaba mara ya pili. Tunaomba maelekezo kwa sababu taarifa ya waziri tuliisikiliza.
Akizungumzia tuhuma hizo, katibu wa mgodi wa Kabela Jomanga Mzee ametoa ufafanuzi wake.
Ambao sio waaminifu, aidha wenye maduara, yani wanachama wenye duara, basi ofisi itasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba mapato ya serikali hayapotei. Si ndio wizi huo ambao unafanya na wanachama kwenye maduara. Ofisi itasimamia ipasavyo juu ya kuhakikisha kwamba mapato ya serikali.